Nikuulize, huyu demu unamjua?
Unarekodi ya nini, babes?
Aa, simjui.
Na huyu ni nani kwako?
Huyu ni rafiki yangu tu.
So you guys are friends.
Eh.
Mister, umejua bibi yako alikuwa anakuja?
Yes.
Niachilie.
Eh?
Ulikuwa unajua anakuja huku?
Hapana. Hata ndio nataka kumuuliza nani
Mimi maswali zingine za kishenzi usiniulize wewe.
nani amekutuma hapa, babes?
Sikuambii. Jadi nikikwambia kuna kitu utafanya, hautafanya, hautaniangalilia Kyle hizo miaka zote.
Babes, tulia.
Na hujaniangalia Kyle hizo miaka zote.
Tulia babes, tulie tusikizane.
Wewe mwanamke umetoka wapi? Hebu niondokee hapa.
Ah, babes.
Toka hapa.
Ah ah.
Toka.
Mm-mm.
Si utoke. Yaani mimi hizo miaka 3 nimejiangalia, sikumaliza kusoma ni kuoe wewe.
Babes, tulie kwa.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to our returning subscribers, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal, loyal fans, without forgetting, thank you so much for the love and the support that you've been showing. Naona tuko 15K subscribers, almost 20, yeah? On road to 20K subscribers. So we keep on with that pace, na najua inshallah we're going to get there. Kama kawaida, mnajua tuko kwa streets and you know the reasons why we are here. We are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. I have my guest ambaye nitampea chance atusalimie, atuambie anaitwa nani na sababu yenye tuko na yeye hapa, si ndio? Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Bansi ama Mama Kyle.
Aha, Bansi, unaweza tuelezea kidogo mbona tuko hapa?
There's this man alinipata tu, we fell in love when I was young and then imagine akanipea ball kabla hatujaoana, akanikataa. Then he comes back na ananiambia ananiformalize kwa familia yake. Sasa nimekuwa nikimuinvestigate juu amenyamaza for some time, nampata ako kwa lodging na mwanamke. Ndio maana nimewaita.
Okay. Kidogo nikuulize, unaweza simama hivi juu unaona kidogo kuna nini. So this guy mumekuwa married ama you've just been dating or what's that that you've been doing?
We've been dating for a long time.
Na mko na mtoto wake?
Niko na mtoto ako 3 years sasa.
And he has not been picking your calls. He has not been responding.
Hajakuwa akinipikia calls ama kunirespondia text zangu for 3 months now. So nimekuwa nikiuliza marafiki zake mahali nitampata, so wakanielekeza mpaka hapa.
So ukaambiwa kuna a lady huku. Na ni dem, mama, beshte or you don't know?
I don't know. Juu naambiwangwa anakujanga with the different women every time.
The same place.
Yes, this same place.
So guys, kama venye mmesikia Mama Kyle amesema, we've been keeping tabs on the guy na eventually tukapata this is where he is. We tracked him, akapatikana this is where amekuja, like amekuja I think 1 hour ago. We had to come kwa hadi kwa reception ndo at least tujue ako room gani. Kidogo walikuwa wamekataa kutupea information, but we had to do what we had to so that we can get information. Right now already tushajua ako kwa room gani. It's a matter of time. Sasa tunataka kwenda kujua amekosa kupick calls kwa nini alei mtoto na alikuwa amesema atakuwa responsible, si ndio? So you're going to lead us, right? Yeah, without wasting time, wacha tuende tuone what is happening there. Tunaweza enda. So unataka kusema mumeenda hadi kwa wazazi?
Tumeenda hadi kwa wazazi na akasema atanioa. Imagine.
Alafu all of a sudden anakughost.
Ananighost tu.
Na mtoi ako how old?
Mtoto ako 3 years sasa. Hadi mtoto nilimfanyia birthday na hadi hakununua hadi anything.
3 years. So hajakuwa.
I had to cater for everything for this child for those 3 years juu alikuwa amenighost. Sasa nafikiria tena nitampatia chance ya kunighost.
Oh. Wewe ushaienda kwao? Na sasa mbona hukuenda kumtafuta huko ama kuambia wazazi wake?
Nimekuwa nikienda but then unajua yeye ndio alifanya hivyo, so ni yeye nafaa kutafuta.
Okay. Okay.
Yeah.
So, guys, we are here. And earlier, like I said, we had to consult the receptionist, at least akubali kutuambia ni room gani that particular person ako. And kidogo tunahema, sorry for that. Tumepata wako in room 5. So right now, we are going there tuone anaitwa Baba Kyle. Tuone ni nini Baba Kyle anaendeleza, si ndio? Hebu we go. I think we are going to knock.
Room service.
Umenighost miezi 3 ukuje kukaa na huyu mama hapa. Umenighost miezi 3 je huyu mwanamke hapa?
Ni nini babes?
Wewe ni nani?
Nani babes ni nini?
Mimi ni friend rafiki yake tu.
Rafiki yake mgani huyo?
Ni nini babes? Tulia.
Kyle ako na miaka ngapi?
Eh?
Kyle ako na miaka ngapi?
Miaka 3.
Alafu haujakaa na hizo miaka zote alafu
Nini sasa babes? Nini?
Mambo.
Nani amekuleta huku? Babe,
usiniulize maswali zinakaa hivyo, hebu niachilie.
Babes.
Niachilie ama nikupige.
Babes, wacha. Ni nini?
Niachilie.
Nani kwanza amekuleta?
Wewe ni nani?
Nani amekuleta huku?
Mimi maswali zingine msiniulize, niachilie.
Nani? Sasa wewe ndio baba Kyle?
Yes, ni mimi.
Unajua udem?
Huyu ni bibi yangu.
So she's your wife.
Yes.
Where have you been?
Bibi yangu wapi? Umenioa kweli wewe? Umenioa? Si ulinipatia mtoto umesema
Babes. Nini?
niachilie.
Huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Mimi rafiki yake tu.
Rafiki yake na mko hapa? Mnafanyana nini nyinyi wawili hivyo?
Nilikuwa namtafutia kazi babes.
Unamtafutia kazi kwa kitanda?
Hapana, hapa nilikuwa nimemleta juu alikuwa anatafuta nyumba.
Nyumba, mbona hauna shati? Mbona hauna shati?
Nilikuwa nimetulia babes.
Niachilie.
Tulia babes.
Mbona hauna shati?
Tulia babes.
Madam, sasa unaitwa nani?
Poa.
Na wewe una rekodi ni nani wewe?
Naitwa Fancy.
Ati na huyu ni nani kwako?
Simjui. Huyu ni rafiki yangu tu.
So you guys are friends.
Eh.
Mister, umejua bibi yako alikuwa anakuja?
Yes.
Niachilie.
Eh?
Ulikuwa unajua anakuja huku?
Hapana. Hata ndio nataka kumuuliza nani
Mimi maswali zingine za kishenzi usiniulize wewe.
nani amekutuma hapa babes?
Sikuambii. Jadi nikikwambia kuna kitu utafanya, hautafanya, hautaniangalilia Kyle hizo miaka zote.
Babes tulia.
Na hujaniangalia Kyle hizo miaka zote.
Tulia babes. Si tulie tusikizane.
Wewe mwanamke umetoka wapi? Hebu niondokee hapa. Toka hapa.
Babes.
Toka. Si utoke. Yaani mimi hizo miaka 3 nimejiangalia, sikumaliza kusoma ni kuoe wewe.
Babes utulie kwanza. Si umesikia nilikuwa na
Pita hivi. Songa. Toka hivi.
Ngoja babes.
Niachilie. Wewe. Si uniachilie. Niachilie wewe.
Ngoja.
Niachilie.
Si basi mtuambie.
Hakuwa ameniambia ameoa.
Wewe huko unajua ameoa, mmekuwa naye for how long?
Aliniambia miaka 2.
2 years mmekuwa na yeye.
Miaka 2.
Na mbona hajakuoa wewe?
Eh, na aliniambia atanioa tu, ningoje.
Hey jamani, mister.
Hivi ndivyo ulimwambia?
Eh?
Ndivyo ulimwambia?
Yes.
Ni nini ina happen?
Niachilie.
Huyu msichana aliniomba kazi, mimi nilikuwa namtafutia kazi.
Niachilie. Unamtafutia kazi kwa kitanda?
Sasa ni vyenye ameniambia hana nyumba ya kukaa, nikakuja nikamtafutia hii nyumba.
Okay, mbona ako na towel?
Alikuwa ameenda kunawa.
Ananawa nini?
Alikuwa anaoga.
Okay, so hebu try to tell us what is happening.
Unajua mimi nilikuwa na ameniomba kazi na ameniambia hakuna
Ebu we nyamaza, na kuomba kazi ukiwa kwa kitanda.
goja. Hujanipata, umenipata kwa kitanda.
Si mko na yeye hauna nguo na wewe huna nguo.
Babes, yes. Aliye alikuwa ameenda kuoga na mimi nilikuwa nimepumzika.
Wewe mbona haungemgoja huko chini kwa club?
Nilikuwa nimepumzika.
Ulikuwa umepumzika na ukamwambia hadi akuja apumzike na wewe, si ndio?
Hii ni nyumba nimemtafutia ya kuja kuishi.
Na wewe unafanya nini hapa?
Sasa ndio nilikuwa nimemleta.
Hii lodging ndo nyumba umekuja kumwambia ishingi kwa lodging, 'cause hii ni lodging, wacha kutuambie ni nyumba ulikuwa unamtafutia. This is a lodging.
Nilikuwa nimemwambia kwanza akae hapa kabla nimtafutie nyumba.
Umekaa hapa miaka ngapi kwa hii lodging? Juu amesema umesha hapa.
Unakanga kwa lodging for 2 years.
Hapana.
Mlikuja leo?
Eh.
Wachilie wewe mwanaume, niachilie. Niachilie wewe.
Achana na yeye.
Si uniachilie.
Ngoja ngoja kwanza.
Usipotee madam, kuja, usijaribu kupotea, kuja
Niachilie.
Nimekuachilia, nimekuachilia.
hapa.
Niachilie, mbona umenishika?
Mbona unapotea?
Pole babe.
Niachilie, mbona unapotea wewe?
Unapatwa na bwana wenyewe.
Hakuniambia ni bwana mwenyewe. Aliniambia hana bibi.
Hebu simama pale tafadhali.
Aliniambia hana bibi.
Hauna bibi.
Okay, na ni kazi gani mnatafutiana huku?
Nilikuwa namtafutia tu job tu hapa tu kwa hizi kampuni ziko tu hapa area.
Unamtafutia kazi gani wewe? Kampuni kwa kitanda.
Si nimekuambia ni nyumba nilikuwa.
Kampuni kwa kitanda.
Nyumba ndio nilikuwa namtafutia babes.
Wewe. Mwanaume wangu mnafanya na yeye nini?
Ni nyumba.
Hajaniambia hana
Goja, goja.
Ah ah!
bibi.
Niachilie wewe.
Goja, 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 goja babes.
Niachilie.
Goja, tulia.
Usiniite hivyo.
Tulia mama Keila. Tulia, hebu tulia kwanza. Sikiza.
Hadi hujui jina ya mtoto.
Tulia. Tulia.
Hadi hujui jina ya mtoto.
Achana na nini?
Ah ah. Weka hapo wewe. Ndamalizana na wewe saa hizi. Wewe. We. Siniharibu kichwa.
Achana na
Okay, mbona huko unachukua hata simu za bibi yako basi?
Ni simu haikuwa na moto. Babes. Hata
Mara ya mwisho ulikuja kuniona kwetu ilikuwa lini?
Uliletea mtoto pampers lisho mwilini.
Oi, babe, babes, tulia kwanza.
Hebu niachilie. Si uniachilie.
Hebu kwanza huyu aende avae nguo.
Si uniachilie. Anaenda kuvaa nguo nini?
Wacha kwanza avae nguo, babes.
Unaenda kuvaa nini wewe? Eh?
Wacha kwanza aende avae nguo.
Ah,
Babes, wacha kwanza,
niachilie.
Mwambie kwanza niende nikavae nguo.
ngoja, ngoja, ngoja kwanza aende avae nguo.
Hakuna. Unaenda kuvaa nguo nini?
Wacha kwanza tulia babes. Wacha aende avae nguo.
Anaenda kuvaa, niachilie.
Yes,
Mbona mlikuwa comfortable yeye akiwa bila nguo?
Niachilie.
Si ulikuwa very comfortable?
Eh? Unajua alikuwa ametoka kwa bafu.
Huyu anakaa mtu ameoga seriously mzae hata ukiangalia.
Ameoga, kweli. Ametoka tu kwa bafu, alikuwa naoga.
Niachilie mkono. Niachilie mkono.
Sema babes.
Mara ya mwisho ulikuja kwetu kuniona ilikuwa lini wewe?
Sasa hii ni maneno gani wewe unaniletea? Si uliniambia hauna bibi?
Niachilie mkono.
Babes. Acha huyo tuliachana.
Niachilie.
Ni venye saa hii
Uliniambia, alikwambia hivyo?
Aliniambia hananga bibi.
Na si ume niachilie mkono.
Tulia, tulia, tulia kwanza.
Niachilie.
Wacha kwanza avae nguo tuzungumze.
Si uniachilie. Hakuna kuvaa nguo, anavaa nguo.
Wacha avae.
Nitamrusha huko nje venye anakaa.
Hapana.
Hebu mwambie acha nivae nguo.
Niachilie.
Wacha kwanza avae nguo tafadhali.
Hakuna nguo unavaa.
Tulia.
Si
Baba Kyle, Baba
Yes.
nimekuuliza hapa kama unajua.
Kyle, unajua ndio umekosi mambo yote, so unafaa unatuambia huyu demu umesema ni rafiki yako.
Ni rafiki na nilikuwa namtafutia kazi.
Niachilie. Niachilie. Niachilie.
Unajua sasa hapa nimemleta.
Sasa hii ni nini?
Ngoja babes.
Hii ni nini? Mimi
Hii
So huyu ndio
usiniite hivyo.
mambo tuta Eh?
babes wako?
Nani?
Huyu ni nani kwako?
Huyu. Huyu ni msichana nilikuwa natafutia kazi. Huyu na yeye tulikuwa tumezaa na yeye mtoto.
Unatafutia msichana kazi kwa kitanda.
Huyu.
Si uniachilie wewe mwanaume
Eh?
So hujui hata ako hapa kwa nini?
wewe. Niachilie.
Hata sijui na we nani kwanza
Mimi hadi
Hata hakuniambia kuna mtoto huyu.
na hata ndio nashindwa nani amekuleta huku?
Huku unajua ako na mtoto.
Hata sijaijua.
Nani?
Okay, we ni kazi unatafutiwa huku?
Aliniambia nikuje huku.
mfanye nini na yeye?
Ni
Hatujafanya kitu.
Mjafanya kitu na umevaa towel.
kazi nilikuwa namtafutia.
Na huyu hana nguo.
Ameenda kuoga, alikuwa ametoka kuoga.
Na wewe unafanya nini hapa juu ameenda kuoga?
Sasa mimi nilikuwa nataka nimpatie hii nyumba ndio awe anakaa, hakuna mahali pa kuishi.
Lodging, akae kwa lodging.
Kabla nimtafutie nyumba ya kuishi.
Wewe mwanamke wewe, mimi niachilie.
Wewe
Tumwambia niache.
Niachilie. Si niachilie ama ni wawili mnaongea hapa wewe.
Achana na yeye tafadhali. Hebu kwanza tu.
Ebu baba Kyle, ebu baba Kyle, ebu nani wa madam siuende basi uvae nguo.
Niache. Ah!
Sasa
Niache. Uendi mahali wewe.
Hebu kwanza aende avae nguo tafadhali.
Kaa hapo.
Wacha kwanza aende
enda uvae
Kaa
avae nguo.
nguo. Acha avae nguo mama
hapo.
Wacha kwanza avae nguo.
nani. Acha avae nguo. Ebu enda uvae nguo
Niachilie.
Tulia, tulia.
tafadhali.
Tulia, tulia kwanza.
Si basi utuambie bibi yako mbona hujakuwa mkiongea na yeye kwa simu.
Unajua ni mambo za familia zimekuwa mingi sana. Sasa ikawa mambo ngumu kuishi naye mimi kwanza.
Mambo mingi ya familia ni gani? Na hadi uangalii Kyle.
Babes, unaelewa mimi kwanza.
Usiniite hivyo wewe. Usiniite hivyo.
Babes. Si unaelewa nilikuwa nakusaidia hapo mbeleni. Lakini sasa wewe ukaanza kunionyesha madharau.
Madharau si ni wewe ndio ulianza?
Wewe ndio ulianza kunifanyia madharau. Sasa mimi nikaona siwezi ishi pale. Nikatafuta mimi nikaona tu acha nijitoe.
So ukaona utoke.
Sasa mbona unashindanga
Nao madam ni okay, madam unamtafutiaji kazi kwa lodging?
Nilikuwa nimemleta. Nilikuwa nimemleta hapa kwanza ndio nimtafutie nyumba kwanza.
So ni rafiki yako, ni demu yako ama ni nani kwako?
Huyu ni rafiki yangu tu.
Hebu acha kudanganya, mwambie ukweli.
Ni ukweli.
Mwambie ukweli.
Si ni ukweli.
Mimi naambiwa na marafiki zako hapo unakujanga na wanawake tofauti kila siku.
Sasa kwani huyu mmoja tu umenipata na yeye, kuna mwingine? Na kwanza ni nani amekuleta hapa? Hiyo ndio swali yenye nataka kujua.
Mimi we unanirusha.
Kwanza hebu tulia. Eh?
Unanirusha. Mimi unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani?
Goja. Goja, si nimekuelezea kila kitu.
Eh? Kukuzalia mtoto haimaanishi niachilie.
Sema babes.
Niachilie. Kuku
Babes.
We madam, si utoke.
niwachilie. Niwachilie. Kukuzalia niwachilie.
Wewe unakubali kuletwa huku na mwanamume wenyewe na uko tu comfortable.
Kukuzalia mtoto haimaanishi ati ndio
Sikujua ni mwanamume wa wenyewe.
Mbona huku unajua aje?
nitaitikia kuolewa na wewe.
Hakuwahi niambia.
Nani mama Kyle, tulia basi watuelezee.
Tulia, tulia kwanza.
Kuja, usitoroke, kuja. Hizi ni vitu mnafaa kusolve mkiwa wote. Sasa wewe unaacha bibi yako na mtoto unakuja lodging na nani mwingine.
Hadi sitaki kuitwa bibi yako.
Eh?
Sasa unajua huyu si hata amesema ameniambia nisimuite babes. Yeye ndiye alifanya nikasirike.
Ni nini alikufanyia? Alikufanyia nini?
Ile madharau tu ya wanawake wa siku hizi.
Ni madharau gani hiyo alifanya ndio nauliza?
Yaani mtu hataki, hakuna kitu anataka kunifanyia mpaka kwa nyumba.
Kitu kama unajua vitu ni mingi za kufanya. What is that? Alafu wewe uko comfortably tu unaletwa huku. Unaishi wapi?
Naishi hapo chini tu hapa.
So mnajuana. Mmekuwa naye for 2 years. Na mbona unakataa?
Sasa unajua
Ulimficha kwa nini?
kuna maneno, hata kuna maneno mengine
Hata hatakagi kunipeleka kwao.
Ulimficha kwa nini?
mwanaume huwa anaficha. Sio mambo yote mwanaume huwa anastahili kutoa nje.
Okay, try to ebu simama hapa na utry kutuelezea juu nimeona bibi yako hapa anataka kukumaliza bure.
Unajua sasa yule mwenye alikuwa bibi yangu. Sasa wakati
Nilikuwa hadi sitaki kukuwa bibi yako. Kama hiyo ndio inamaanisha kuolewa na wewe, sitaki. Na nitaenda niambie wazazi wako na wangu.
Mbona hukuniambia uko na bibi?
Babe, singekuambia.
So pia huyu ni babe, wote ni babe kwako.
Wote tu yule ndiye alikuwa wangu wa kwanza.
Mbona unatetemeka madam?
Huku na sitetemeki.
Uko sawa?
Niko sawa lakini hukuniambia uko na bibi.
Lakini
Babes, si nilikwambia na si nimesema kwanza ni kazi nilikuwa nakutaka.
Madam, mimi sina mako. Huyu aliniambia hana bibi. Ndio akaniita huku nikakuja. Lakini huyu mbona anakuja kuingia room na hajalipa?
Wewe ni wewe umelipa room?
Ni wewe umelipa
Wewe ni wewe umelipa?
Hapana, ni huyu amelipa.
Na sasa
pesa
Kila kitu ni mimi.
juu yeye ni bibi yake.
zako,
Mimi nimelipa kila kitu.
pesa
Mbona huku
And
zenye unafaa kuwa ukinisaidia na mtoto ndizo unasaidia huyu mwanamke, mnakuja hapa kwa lodging, si ndio?
niambia uko na bibi?
Eh?
Sikiza babes.
Wewe.
Sikiza babes. Sasa wakati niliona hii
Ati wewe
Hapana.
madharau yenye ulikuwa unanifanyia, kwa nini mimi mwenyewe singejiondoa?
Mbona huku niambia anafanyanga madharau huku? Alikuja kitu wewe niambia. Si nilikwambia nipeleke kwako ukakataa?
Babes. Nimekwambia, nilikwambia kwanza tutulie ndio tutengeneze familia vizuri. Mimi sijakwambia mambo ya huyu.
hapana, tengeneze familia.
Yeah.
Wewe umeingia aje huku?
We, usiniulize maswali mingi. Mimi nimekuja kuangalia huyu mwanaume nikimwambia
Nani amekuleta hapa?
Nani
Ndio nataka
mimi
amekwambia huyu
kujua kitu cha kwanza.
usijaribu kuniuliza maswali
ni bwana yako?
Hiyo ndio nataka kujua, nani amekwambia?
zingine.
Kwa nini
Sikuambii, juu hadi nikikwambia nitakusaidia na
Huyu si nani amekwambia huyu ni bwana yako?
hujakuwa ukinitafuta huo wakati mwingine? Ndio saa leo.
huyu ni bwana yangu, si niko na mtoto na yeye.
Wapi mtoto hatumuoni?
Mtoto nitakuja na yeye aje hapa.
Kama hatuoni mtoto asiwezi amini.
Wewe uko na mtoto?
Mtoto niko naye lakini mimi sina bibi.
Unasikia?
Na mbona hukuniambia uko na mtoto?
Mimi niko na mtoto lakini sina bibi.
so una bibi lakini uko na mtoto.
Mtoto mlizaa
Mtoto tulizaa na yeye ni kweli, hiyo sikatai.
So ana right ya kukuja kukupata kwenye huko juu chukui simu zake.
Si mimi sijakataa kuchukua simu yake, hata sijaiona wakati
Yeye ndo amesema, si mimi.
anapigiwanga simu sometimes anakataa kuchukua. Nikimuuliza kwa nini nasema ni ya kazi haina maana.
mimi sijaikataa kumchukulia simu.
Miezi 3 hujanichukulia simu.
Miezi gani tatu na mimi sijapata hata missed call hata moja babes.
Miezi
Na mbona simu, una simu zenye uchukuangi kwa nini?
Kuna zingine tu na assume, lakini ya huyu sijai assume.
haujai assume simu zangu?
Sijai kuassume.
Haujai assume simu zangu wewe?
Sijai kuasumia simu.
Haujai assume simu zangu?
Sijawahi.
Eh? Haujai niasumia simu.
Sijawahi.
Miezi 3 haujanichukulia simu.
Wacha kumchapa.
Ngoja, ngoja tulia.
We, unaniambia niache kumchapa kama nani? Niache, niachilie.
Tulia. Sikizaneni kwanza.
Si basi mumuexplainie. Sasa mkimshinda
Niachilie.
Ngoja.
mkimwambia sijui nini, si you just tell her what is happening.
Babes.
Usiniite hivyo.
Sawa, sawa.
Usiniite hivyo.
Sawa Mama Kayla. Nimetulia. Babes. Mi wakati uliona mi nimetoka kwako sio kupenda. Ni ile madharau tu ulikuwa unanifanyia kwa nyumba.
Madharau gani?
Madharau mingi sana.
Kwa hivyo ulikuwa unamfanyia madharau?
Mimi ndio
Hebu aniambie madharau gani nilikuwa namfanyia.
mtu mwenye hataki muishi naye kwa nyumba vizuri. Mtu mwenye hawezi kufanyia kazi yenye unataka mfanye. Huyo ni mtu mnaweza kaa na yeye kwa nyumba. Mimi ndio maana mimi nikajitoa kwa hiyo nyumba.
Madam, mimi hapa sina makosa. Sasa huyu labda anamwambianga nipeleke kwa nyumba.
Mi hata siwezi sema makosa ni yako juu mimi hapa najaribu kuelewa. Huyu anasema bwanake ndo amefanya nini, ameenda. Bwanake hapa anasema huyu si bibi yake. Kuzaa tu ndo wamezaa pamoja. Now, I don't know, we came here, ako hapa. Si ndio? Na mwenye tumempata na yeye hakuwa anajua kama hata huyu ako na mtoto. Mbona hukumwambia tu uko na mtoto?
Sijaimwambia.
Mbona haukumwambia?
Hajai niambia ako na mtoto.
Haijaifika hapo wakati ati nimemwambia nilikuwa na mtoto.
Lakini si umemwambia utamuoa?
Sasa tulikuwa in the process. Hiyo ningemwambia baadaye.
Ungekuwa umeniambia kwanza.
Ngoja babes, tulia kwanza.
Hapana.
Singekuja kukuambia kabla hatujazoeana vizuri.
Miaka
2
Unataka kuoa?
2.
years. 2 years hamjazoeana.
Miaka 2.
Hatujazoeana kabisa babes. Nilikuwa tu nimetulia, ningekwambia.
Lini?
Ningekwambia tu kabla tuoane.
Lini ungeniambia?
Wewe, huyu ndio amekuwa akikulipia rent. Maji.
Kila kitu.
Mara ya mwisho ulilipia Kyle, hadi unajua Kyle ameanza shule. Kyle ameanza shule ama hajaanza?
Sasa hapo babes, hapo babes sijui.
Niwachilie, niwachilie wewe.
Si utulie kwanza.
Niwachilie. Wewe mwanamke usijaribu kunishika ama nitakupasua kichwa.
Usimgonge tafadhali.
So nikimgonga utafanya?
Usimgonge. Usimgonge. Nigonge mimi mwenyewe. Usimgonge tafadhali.
Utafanya nini? Utafanya niwachilie.
Usimgonge tafadhali.
Niwachilie. Mimi huyu mwanamke nitamtandika venye ninataka mimi.
Achana na yeye.
Mimi niachilie.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Hapana.
Ngoja kwanza.
Sasa mnapigana juu ya mwanaume, to be honest.
Ngoja, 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 ngoja kwanza tusikizane.
Tulieni, tulieni.
Eh? Mnapigana juu ya mwanaume? Hebu wacha
Tulieni kwanza.
Huyu hajaniambia ni bibi
kumpiga.
Tulieni.
yake, hajaniambia ako na bibi.
Hebu muachilie, hebu tulia Mama Kyle. Ajai kuambia kona we sasa mbona una try jui ni aibu.
Hebu tulia.
Mtu kutoka all the way,
Ona aibu yenye unaleta sasa.
Ah, sio aibu,
tunatoka all the way
Hati watu wa kamera wako huku bado.
sio aibu. Ah,
Hii ni aibu, ni aibu sana.
sio aibu, sio aibu babes.
Ni aibu.
Huyu ndiye ameleta aibu. Si tulikuwa mambo yetu. Huyu ndiye amekuja na aibu.
Na mbona umekuja na watu wa kamera huku?
Huyu ndiye ametuletea aibu. Huyu ndiye ametuletea aibu huyu. Si ndio?
Nimewaletea aibu.
Si ni wewe umekuja na watu wa kamera?
Eh.
Wewe ndio umekuja ya nini sasa?
Wewe umeona aibu yenye umeniweka?
Na wewe ndio umekuja na watu mpaka wa kamera.
Aibu. Hii ni aibu umeleta huku.
Wewe ndio umekuja kutuletea aibu.
Yaani wewe uite watu wako wote, watu wenye wa familia wote wakisema ati mimi ndio bibi na kumbe kuna huyu mwingine hapa.
Si babes, wakati ulinifanyia madharau si mimi nilikuondokea.
Au wengine wenye nimesikia kuhusu.
Alifanya nini hiyo? Ni nini hiyo alifanya?
Si anajua yeye mwenyewe.
Na si uniambie sasa ataniambia okay, what happened?
Mwambie kuelezea. Mwambie kuelezea mwenyewe. Yeye anajua madharau yenye alinifanyia.
Juu maybe inaweza kuwa maybe you're the problem, not he.
Yeye ni yeye alinifanyia madharau.
So try to make me understand, what did you do?
Yeye ndiye alinifanyia madharau mpaka nikaondoka kwa hiyo nyumba.
Sawa, ulifanya nini?
Nikimwomba pesa za mtoto hanipatii, nikatoka nikaenda kutafuta kazi. Nikaacha mtoto kwa neighbor. Hiyo ni madharau. Anakuja jioni hajaacha pesa.
Ah, hiyo ni uongo. Mimi hakuna kitu sikuwa namshughulikia.
Okay, alifanya nini? What happened?
Kila kitu nilikuwa nampatia.
Na si sasa tuambie ni nini alifanya?
Alisema huyu ati akaangi huyu akaangi ati kwa amani kwa na amani kwa nyumba.
Mimi alikuwa
So kumaanisha ulikuwa unajua huyu wako na umetudanganya huko unajua.
Ah ah. Ah ah, aliniambia ati kwenye alikuwa hakaangi na amani. Sikujua ama ni kwa bibi yake.
Aya, tuambie ni nini alifanya?
huyu hakuwa ananipatia my rights.
Right, what do you mean by right?
Kile bwana anastahili kuwa anapatiwa kwa nyumba.
Amuko mnalala pamoja.
Tulikuwa ni kama tumeseparate. Nikaamua sasa wacha mimi nijitoe.
So juu yako mna have sex ndio uko na utoke.
Si ndio maana nikaona tu nijitoe.
Sex peke yake.
Hiyo tu.
So hata hakuwa ati ni mbaya vile, sex peke yake ndio ilikufanya ukatoka.
Ndio tu ilifanya tu nikamtoroka.
Huyu ana muna nini vizuri, mnapelekana vizuri?
Siwezi sema ni vizuri. Tuko tu pale pale tu, lakini sio mbaya.
Is it true? Ama ni nini inaendelea? Juu mnanifanya na shindwa kuelewa mimi.
Unasema haukufanya nini? Sikuwa nakupea nini?
Alikuwa ameninyima my rights. The conjugal rights.
Alikuwa anakunyima conjugal rights.
Yes.
Hizo miaka zote zenye nimekuwa nikikupatia.
Alifika mahali akakaa tu kivyake. Hata akifika pale
Ulitaka kujua reason ni gani?
mi sikumuuliza.
So ukaona ni better utoke tu mwache.
Nijitoe tu. Ukimguza tu analalamika.
We mbona ulikuwa hivyo to your husband?
Unajua umeniambia utanioa. Lazima nitakufanyia kila kitu unataka, lakini si kila wakati yenye wewe unataka. Ati ukiitisha unapewa. Hiyo inafanyikanga kweli?
No. See, sometimes pia unafaa kujua mbona hakutimizi. Mimi na wewe on the other side, mimi sikulaumu, but at the same time sijui mumeambiana nini na huyu msee. Aha.
Na tuko na plan za kwenda kwao.
Kwao. Aha.
So nilikuwa nangojea twende kwao ndo tupange mambo ya kuoa.
Na mbona anasema we ni rafiki yake?
Si anasema hivyo sababu bibi yake ako hapa. Sijui ama ni bibi yake ama ni rafiki yake ama ni nani, lakini sioni kama ni bibi yake.
Mi hapana, hiyo sio bibi yangu. Usiseme bibi. Kwa sababu mimi tumekaa bila kukaa na yeye. Mi sio bibi yangu. Ni mtoto tu tulipata pamoja.
Atiwe kitu moja. Uliwahi niuliza kama niko mgonjwa.
Anakasirikanga hivyo hata akinyimwa siku moja tu.
Kwa hivyo unampatianga kila siku kama chakula.
Hapana. Hapana.
Unataka kupatiwa asubuhi, masaa ya lunch, jioni, katikati ya usiku ukiamka tu hivi usikie uko nayo hapa uikule, hivyo ndivyo unataka?
Sio kusema hivyo. Lakini wewe huko unataka mpaka uguzwe na mtu. Hata mtu akikuwekelea mkono.
Uliniwahi niuliza ni kwa nini?
Anatakanga ati kila siku, lakini ukimnyima anakasirika tu. Anaenda analewa tena anarudi.
Na sio kwa ubaya lakini. Sasa wakati wetu tulikuwa.
Wewe hadi ulishaiwahi niambia unataka.
Si mimi, sio kuambiwa, hiyo ni kitu inajileta.
So kumaanisha issue yenu hapa ni sex, si kitu ingine.
Hakuna kitu ingine tulikuwa. Hata hiyo ndio ilifanya nitoke kwa nyumba.
Ni sex peke yake. Na ndio maana uko kwa lodging na huyu madam.
Yeye ndio maana tukakuja naye hapa. Hiyo sikatai.
Huyu